Wa TBC, karibu katika maongezi machache kuhusu miaka 10 ya TBC na sanaa ya uoni. Jina langu ni Godfrey Semwaiko. Leo basi nitajadili kidogo kuhusu sanaa ya uoni na utamaduni kwa ujumla katika nchi yetu na jinsi gani TBC imeshiriki katika kukuza na kueneza sanaa na utamaduni kwa ujumla. Niko na mgeni rafiki yangu Bwana Dominicus Makukula.
Naam.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana mwalimu.
Tuanze kwanza, watu wakufahamu wewe ni nani? Hebu tukutambue kidogo.
Aha. Naam. Mimi kwa majina kama ulivyosema naitwa Dominicus Zimanimoto Makukula. Mimi ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nimebobea katika masomo ya mawasiliano kwa njia ya picha. Kwa namna fulani nimebobea kwenye eneo la sanaa za ufundi au sanaa za uoni.
Safi.
Naam, na nimefanya kazi za kufundisha kuanzia shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo cha sanaa Bagamoyo na sasa nafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda mrefu.
Nashukuru sana.
Naam.
Nilivyokufahamu mara ya kwanza nilifurahi kwa sababu nisema huyu ni msanii msomi. Wasanii wengi tunatambulika mitaani kwamba yule anachora chora tu, lakini wewe ni msanii msomi, kwa hiyo una kitu ambacho unaweza ukakisimamisha na kuelezea wananchi kwamba sanaa si kitu tu ili mradi kipo tu.
Naam. Naam.
Hebu tupe umuhimu wa utamaduni na sanaa katika taifa.
Aha. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na hivi vitu vyote viwili. Kwanza utamaduni na pili sanaa. Na ili tuweze kuelewa mahusiano ya hivi vitu viwili, lazima tufahamu maana ya maneno haya yote mawili. Neno la kwanza ambalo ni neno mwamvuli au neno kuu ni neno utamaduni. Utamaduni ni nini? Utamaduni ni mfumo jumla wa maisha ya watu wa eneo fulani. Sisi kama Watanzania, watu wa eneo hili la kijiografia linalofahamika leo kama Tanzania, kama nchi tuna utamaduni wa namna yetu. Ni mfumo wa maisha ambao tumekubaliana nao sisi kama watu wa eneo hili. Lakini ndani ya Tanzania yenyewe sisi tuna mikoa zaidi ya 25. Kwa hiyo katika kila mkoa utakuta na kwenyewe kuna kijiutamaduni kadogo kanakokubalika na kueleweka kwenye maeneo yale. Utamaduni unajengwa na nini? Utamaduni unajengwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kikubwa kabisa ni lugha ambayo watu wanaizungumza. Kitu cha pili ni aina ya mahusiano ambayo watu wamejijengea, kuyaendeleza na kuendelea kuyaboresha ili waweze kurahisisha maisha yao maeneo yale. Lakini pia kuna imani za kidini, imani za kuwapo kwa nguvu zinazozidi mapokeo yetu sisi kama wanadamu. Na imani ambayo imetutawala sote ni ile imani ya kusema kwamba kuna Mungu. Na hapa Tanzania tunazo imani kubwa au njia kuu za kutekeleza imani za watu kama tatu au mbili. Kuna watu wanafuata imani ya Ukristo, kuna watu wanafuata imani ya Uislamu na kuna watu wanafuata imani ya wanasema dini za asili. Ingawa kuna maneno kidogo yanatumika kulielezea hilo ila hayafurahishi. Tuseme tu imani za dini za asili.
Asili, yeah.
Sasa utamaduni kama nilivyouelezea hivyo, kama ni mahusiano, lugha, imani na nini, ni vitu ambavyo kwa kiwango fulani havionekani kwa macho. Na utamaduni bado una kitu kingine ndani yake, kitu kinaitwa sanaa. Study. Sanaa sasa, sanaa ni nini? Sanaa ni study inayomwezesha mtengenezaji wa sanaa au msanii kutoa umbile linaloonekana au kuumba umbile linaloonekana na kushikika kwa njia kama ya kutumia sauti, michoro, ufinyanzi, ususi, ufumaji, vitu vya namna hiyo. Sanaa ni study na ni sehemu kubwa sana ya utamaduni. Sehemu kubwa ya utamaduni kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia sanaa tunaweza tukauona utamaduni kwa macho, picha, michoro na kuusikia katika muziki.
Na kusikia pia. Sasa TBC katika miaka 10 tunaona kwamba kwa namna moja au nyingine imekuwa na vipindi mbalimbali vya sanaa, vya utamaduni, na juzi juzi hapa mwaka jana mwishoni walizindua kitu Uzalendo.
Naam. Naam.
Walishiriki kwa karibu sana na wanaendeleza hivyo vitu. Hoja yangu mimi kubwa ni kuitazama sanaa ya uoni, visual art, katika teknolojia na katika mfumo huu wa watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo TBC sasa hivi kwa kutumia TV inafanya sanaa au inaonyesha sanaa ya uoni, yani visual art katika mfumo wa digital.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Ambapo muunganiko wake kuna digital art hapo ndani yake. Kwa hiyo lakini digital art hii ilianza miaka mingi nyuma hapa.
naam, ndiyo,
Ndio hata napotaka kupajua hapa.
naam,
Tangu audio visual, tangu film unit, tangu film company, Tanzania Film Company. Nataka kujua hapa nyuma.
Naam. Kwa haraka kabisa, kama narudi nyuma kidogo alafu na kuendelea mbele haraka sana. Tokea mwaka 61 tayari tulikuwa tuna shirika la habari la Tanzania.
Sawa.
Na shirika hili la habari la Tanzania kwa kiwango kikubwa lilifahamika vizuri zaidi na kutambulika ndani na nje ya nchi kupitia redio yetu, redio maarufu kabisa, Redio Tanzania Dar es Salaam, RTD.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hilo ndio lilikuwa shirika letu kubwa. Lakini tulipokuja kubadilisha mwelekeo mwaka 1967, serikali ilipoamua kufuata falsafa au mtindo wa maendeleo wa ujamaa, pale tayari ilianza kuonekana kwamba tunatakiwa kuwa na njia au mbinu zetu zinazoendana na hiyo falsafa na zinazotuwezesha sisi kuelewana sisi wenyewe na kuwawezesha watu wa nje kutuelewa sisi. Kwa hiyo pale palitokea mambo mengi. Taratibu mwaka 68 ikaonekana redio peke yake haitoshi kama chombo cha kuweza kupashana habari na kufikisha taarifa kwa umma na kutoa taarifa nje ya nchi. Kwa hiyo kulianza kutengenezwa taasisi ndogo ndogo. Taasisi mojawapo ambayo ilikuwa ina nguvu ni taasisi ya kitu kiliitwa idara au kitengo cha filamu. Kitengo cha filamu kilianza tokea miaka ya ukoloni, lakini kilipata sifa mwanzoni mwa miaka ya 40. Waingereza walikiita Film Unit. Na hiki kitengo kilitengenezwa kama sehemu ya kutawanya propaganda ya kikoloni ya Kiingereza ili waweze kufanya mambo yao ya ukoloni kiurahisi. Wao walikuwa wanachimba madini, wao walikuwa wanafanya kilimo, wao walikuwa wanafanya uvuvi na shughuli nyingi ambazo zilikuwa zinawawezesha kukusanya vile walivyokuwa wanavitaka na kuvipeleka kwao. Kwa hiyo Film Unit au kitengo cha filamu kilitumika kutengeneza programu mbalimbali za kufikisha maarifa kwa wananchi. Kwa mfano, kama kulikuwa kuna matatizo ya kiafya, magonjwa na hivi na nini kwenye migodi, maeneo ya kama kule Mwadui walikoweka mgodi wao mkubwa wa almasi, au sehemu walizoenda kuweka mashamba makubwa ya katani kama huko Morogoro, huko Tanga na sehemu nyingine, au mashamba makubwa ya karanga, kahawa Kilimanjaro na sehemu nyingine. Kukiingia magonjwa, uzalishaji unaporomoka. Kwa hiyo walikuwa wanatumia filamu wanatengeneza filamu zinazoonyesha vyanzo vya magonjwa, hasara za yale magonjwa, dalili ni jinsi gani watu wanaweza wakapata tiba, na zile filamu zilikuwa zikipelekwa huko mikoani au zikipelekwa huko kwa jamii, ilikuwa zinafikisha ujumbe kwa urahisi sana. Watu walikuwa wanafurahia kwa sababu kwanza filamu inaburudisha, lakini pili wanapata maarifa, wanapata elimu na wanapata kujua tatizo linalowazunguka lipoje au tatizo linalowakabili linaweza kutatuliwa namna gani. Kwa hiyo ilionekana mbinu ya kutumia filamu ni nzuri.
Hapo enzi za ukoloni. Sasa hapo serikali ilipochukua nchi, ya serikali ya wananchi wa Tanzania,
Serikali ya Wananchi wa Tanzania ilipochukua nchi ilitengeneza wizara inaitwa Ministry of Community Development and Social Welfare.
ambayo ikawa inasimamia nini katika mfumo huu wa filamu na digital art?
Wizara hii ilikuwa inashughulika zaidi na kutengeneza au kuandaa programu mbalimbali za maendeleo na kuwafikishia wananchi. Sana sana ni kutafsiri sera za maendeleo. Na lazima ikumbuke kutokea mwaka 1967 nchi yetu ilikuwa inakwenda kwenye mtindo huo niliokuambia wa ujamaa.
Ujamaa.
Kwa hiyo kitengo muhimu sana cha kutawanya sera, propaganda na taarifa za kijamaa kupitia wizara hii ya serikali huru ya Kitanzania kilikuwa ni Film Unit moja wapo.
Okay.
Ilikuwa ni sehemu ambayo,
Kwa hiyo walichukua film unit kutoka ukoloni wakaendelea nayo, lakini wakabadilisha malengo sasa.
naam,
Ikawa ni one of the propaganda tool kuitumia
tool, chombo cha kuuzia sera, kutawanya sera kwa wananchi.
sera za kwa wananchi. Sawa. Sasa AVI ilikujaje hapa?
Mwaka 1974, kwa sababu wizara hii ilielemewa, moja, ina majukumu yake binafsi kama wizara ya kutekeleza sera ambazo zinaletwa mbele ya hii wizara na zina waziri, katibu mkuu na watendaji wengine, lakini pia kitengo cha filamu kikiwa chini ya hii wizara kilikuwa kinaingilia majukumu mengine, kwa sababu ikumbukwe kitengo cha filamu cha katika wizara hii ya maendeleo ya taifa kilikuwa kinapokea pia miradi na programu kutoka kwenye wizara nyingine zote. Kwa hiyo kikawa kinaelemewa katika ile wizara. Kwa hiyo wakaona ni vizuri watengeneze kitengo kinachojitegemea. Mwaka 1974 kikatengenezwa kitengo kinachojitegemea, kiliitwa Audio Visual Institute of Dar es Salaam, na kilitengenezewa sera.
Avi.
Kwa kifupi AVI. Majukumu au malengo makuu ya AVI ilikuwa ni kutengeneza makala kubwa kubwa nyingi zinazo kutengeneza,
Kutengeneza. Alright.
kuzitawanya na kuwafikishia wananchi.
Sio kutafsiri.
Kutafsiri ilikuwa inatokea pale ambapo wanaona kuna filamu labda imetengenezwa nje ya nchi inaendana na mipango au programu zinazoendeshwa au zinazofanyika ndani ya nchi. Kwa hiyo walikuwa wanaweza wakafanyia tafsiri hiyo filamu na baadaye wakaisambaza.
Okay.
Sasa AVI wao kazi yao kubwa ilikuwa moja ni kusambaza hii teknolojia na fani ya filamu Tanzania, ili serikali iweze kuitumia hiyo fani vizuri zaidi kutimiza malengo yake.
Samani. Hapo kwenye kusambaza.
Naam.
Unaposambaza teknolojia maana yake unasambaza na elimu pia.
Naam.
Kwa hiyo AVI wali train watu, maana mpaka sasa hivi katika umri huu sijakutana na chuo ambacho kinafanya training ya TV technology hapa nchini.
Ndiyo. Naam.
Sasa AVI walifanya hiyo kitu kwa sababu unasema kusambaza teknolojia au walikuwa wanaitumia teknolojia kusambaza ujumbe.
Naam. Sasa kuundwa kwa AVI kwanza, ili tuelewe AVI ilifanyaje kazi zake. Kuundwa kwa AVI kulitokana moja na kumezwa kwa kitengo cha filamu.
Sawa.
Yaani AVI ilitengenezwa na wafanyakazi wa aina mbili. Wafanyakazi wa namna fulani walitoka moja kwa moja kutoka kwenye kitengo cha filamu tokea enzi hizo.
Sawa.
Hapo tunamzungumzia mpaka Mzee Kawawa ambaye alikuwa ni mshiriki katika filamu hizo, lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya wale wakongwe wa kitengo kile kwenye kuandaa zile programu, kutengeneza filamu na kuzifikisha.
Wakongwe katika film unit hiyo.
Naam, na filamu yake iliitwa Muhogo Mchungu.
Na story iliandikwa na nani?
Story iliandikwa na director wa kizungu Mwingereza, lakini walishirikiana na wenyeji wa Kitanzania.
Unawafahamu baadhi?
Baadhi, kuna huyu mmoja tu ambaye tunaweza tukamzungumzia ni huyu Mzee Cyril Kaunga.
Okay.
Mzee Cyril Kaunga.
Yeye yupo hapa nchini.
Mzee Cyril Kaunga, sina hakika, siku za karibuni sijafuatilia habari zake, lakini yupo katika makabrasha, ni mzalendo na baadaye alikuwa mkurugenzi na alikuwa ni mwongozaji wa filamu mkubwa sana katika hii taasisi tunayoiita AVI au Audio Visual Institute of Dar es Salaam.
Lakini ni mzalendo na alishiriki. Okay.
Naam. Sasa mojawapo ya malengo ya AVI ilikuwa ni kutrain au kufundisha Watanzania waliopo ndani ya taasisi mbalimbali za serikali na wale binafsi wawe na maarifa na ujuzi wa kutengeneza filamu na kuzisambaza. Lakini kama ilivyokuwa kipindi cha kitengo cha filamu, AVI walielemewa na miradi iliyoletwa kutoka Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Wizara ya Ulinzi, taasisi za umma.
Taasisi za umma hizi ili kuleta elimu kwa jamii sasa.
Walikuwa wanaleta pale materials zao na taarifa zao nyingi ambazo walipenda zitengenezewe filamu ziweze kutawanywa kama taarifa kufika sehemu mbalimbali. Ukumbuke Wizara ya Afya ilikuwa ina programu nyingi, programu kama chakula ni uhai, masuala ya maji safi,
Mama na lishe,
tuseme programu ya chakula bora ilikuwa pale, programu za kupambana na magonjwa mbalimbali yaliyosababishwa na wadudu kama mbung'o katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii.
kula bora, yes.
Kwa hiyo walikuwa wana programu nyingi ambazo zilikuwa zinakielemea kile kitengo.
Okay.
Na kile kitengo kama nilivyosema kilikuwa kina wafanyakazi wachache waliobebwa kutoka kitengo cha filamu na wengine waliajiriwa.
Toka.
Mmoja wapo kati ya vijana walioajiriwa miaka hiyo ni pamoja na Mwalimu Charles Rigo, Charles Rigo ambaye alifundisha hata huko kwenye taasisi ya, tusiite taasisi, iliitwa IJMC, Institute of Journalism and Mass Communication, baadaye ikaitwa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ambayo ipo chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay. Okay. Sawa. Mimi concern yangu kubwa au jukumu langu kubwa kama msanii wa sanaa za uoni naiangalia filamu, TV, video na picha jongevu kama sanaa ya kidijitali na sanaa ya uoni.
Ndio. Ndio. Ndivyo.
Je, hawa watu walioajiliwa wapya kina Irigo na waliotoka kule akina Mzee Kawawa katika unit ile ya filamu unit walipata wapi mafunzo?
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Taasisi hii ya AVI mwaka 1974 ilianzishwa kwa mkakati wa serikali na malengo ya serikali, lakini tulipata msaada mkubwa sana kutoka serikali ya Denmark.
Watu wa serikali ya Denmark ndio waliojenga hili jengo la AVI ambalo sasa hivi linatumika kama ndio jengo kuu la TBC.
TBC TV.
TBC TV.
Yes.
Na wao wa Denmark wale wa Danish walikuja na elimu, walikuja na teknolojia, walikuja na vifaa, walikuja na hizo pesa za kuwezesha kutengeneza huu muundombinu wenyewe wa jengo na hata kuweka hivyo vifaa katika jengo. Na pia waliweza kufanya training, walitoa mafunzo kwa wale watumishi au watendaji wa kwanza wa taasisi. Ingawa mkurugenzi wa kwanza wa AVI alikuwa ni mzungu, alikuwa ni Mdanish.
Okay.
Na huyu yeye alijaribu kuangalia sehemu ambazo angeweza kupata utaalamu kwa urahisi. Hivyo alitengeneza mahusiano ya karibu sana na watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tayari kulikuwa pale kuna kitengo cha sanaa. Kitengo cha sanaa ilikuwa rahisi sana kukitumia kwa sababu pana waigizaji. Hivyo mnapoleta masuala ya kutengeneza filamu, mwigizaji ni mtu muhimu sana na ni mtu wa katikati, na ni rahisi sana kumbadilisha mwigizaji kwenda kuwa film director au kuwa script writer, mwandishi wa ile mihutasari na hadithi kwa ujumla na kutengeneza filamu.
Katika miaka hiyo, samahani tena kurudisha tena.
Naam.
Katika miaka hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kinafundisha uigizaji na nini katika kitengo chako.
Naam, naam.
Kulikuwa na vyuo vyovyote vya sanaa za uoni?
Katika mwaka 1974 wakati sheria ya Audio Visual Institute of Dar es Salaam inaanzishwa, kulikuwa hakuna chuo kingine chochote kinachofundisha filamu.
Sanaa kama kawaida, sanaa za uoni za kama uchoraji, uchongaji na nini?
Katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sanaa za ufundi hizi tunazoziita pia sanaa za uoni kama uchoraji, uchongaji, ufinyanzi, ususi na vitu vingine vilikuwa bado havijaanza rasmi, kwa sababu sanaa hizo zilikuwa zinafundishwa katika chuo cha ualimu Chang'ombe pale TTC.
Uchongaji. Ususi. Okay.
Lakini pia chuo maalumu cha kuandaa walimu wa sanaa kilikuwa kimeshaanzishwa Butimba, na pale palikuwa pana mwalimu kutoka Makerere Uganda, alisoma miaka ya 50, aliitwa Sefania Tunginie.
Mwana.
Na kulikuwa kuna mwalimu mwingine ambaye hakuwepo hapo, alikuwa Mpwapwa, aliitwa Mwalimu Kiure Msangi. Huyu alifundisha wengi. Kwa hiyo hawa walikuwa bado hawana sehemu maalum ya kufanyia kazi zao hizi. Lakini mwenzao ambaye alianza kusoma masomo hayo miaka ya nyuma zaidi, Mtanzania wa kwanza kwenda kusomea fani hizi za sanaa za ufundi aliitwa Abdullah Farahani. Alienda kule mwaka 1935 akitokea Zanzibar, alienda kusomea Makerere.
Alienda wapi? Alienda wapi? Okay.
Lakini wa pili aliitwa Sam Ntiro. Sam Ntiro yeye alitokea Moshi, Old Moshi, alisoma Old Moshi School na alienda Makerere mwaka 1937. Na hata alipomaliza kusoma pale alibakishwa kuwa mwalimu pale. Lakini mwaka 61 tulipopata uhuru, Mwalimu Nyerere alimchukua Sam Ntiro akafika Tanzania kuja kuanzisha divisheni ya sanaa katika Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana. Lakini hakukaa muda mrefu akachaguliwa kuwa balozi Uingereza. Alituwakilisha huko, alikuwa huko. Kwa hiyo aliporudi mwaka 64 hapa Tanzania akawa kamishna wa utamaduni katika divisheni ya utamaduni ndani ya Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana. Kwa hiyo kwa muda wake Sam Ntiro alianzisha kitengo cha sanaa za ufundi katika chuo cha Chang'ombe pale, chuo cha ualimu Chang'ombe.
Sawa.
Na hivyo aliita wanafunzi aliyowafundisha akiwa Makerere, au ni pamoja na kina Mzee Elias Jengo, Profesa Elias Jengo, pamoja na Bwana Mbuguni, Profesa Mbuguni sasa hivi anaishi huko Marekani, pamoja na wengine ambao walikuwa ni wadogo. Kwa mfano kama kuna mmoja jina lake linanitoka ni siku nyingi kidogo, lakini mdogo wake bado yupo hapa, Mzee Sawaya.
Sawa.
Kaka wa Mwalimu Sawaya.
Namfahamu Mwalimu Sawaya.
Sasa kaka yake alikuwa ni mmoja kati ya walimu walioanzisha kitengo hicho cha sanaa pale. Kwa hiyo mwaka 74 wakati AVI inaanza, kitengo cha sanaa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa hakijaanza. Lakini kulikuwa kuna kitengo cha kutengeneza nyenzo za kufundishia katika taasisi ya elimu hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo wasanii kama Mwalimu Elias Jengo, Profesa Elias Jengo na Profesa Azaria Mbuguni walikuwa ni sehemu ya walimu
Sawa. Kwa hiyo Profesa Jengo, Azaria Mbuguni walishiriki katika kwa moja kwa moja katika uundaji na katika usaidiaji wa kutengeneza digital art za
AVI.
AVI.
Naam, Profesa Jengo baadaye alikuja kuwa mwenyekiti wa bodi ya AVI. Kama unafahamu, AVI ilipoanzishwa iliendeshwa pia na bodi. Bodi ndio ilikuwa ni kama vile chombo kinachosimamia utekelezaji wa shughuli za Kila siku za Avi. Kwa hiyo yule mzungu ambaye alikuwa director, alikuwa mkurugenzi wa Avi, alifahamu umuhimu wa wasanii wa kutoka fani mbalimbali katika taasisi yake.
Sawa.
Unakuta alichukua hata watangazaji. Mzee David Wakati, mtangazaji wa Radio Tanzania Dar es Salaam, alikuwa sehemu ya watu waliokuja kufanya kazi na Avi, na alitumika sana katika filamu kutia sauti.
Asante. Hapo hapo.
Naam.
Sasa hivi tunaongelea TBC katika miaka 10 na jinsi gani imebeba sanaa na utamaduni kwa jamii.
Naam. Ndio.
Je, wewe kama mtazamaji na mpenzi na mtazamaji wa TBC, mteja wa TBC naweza kusema, unahisi katika muundo wa TBC wa sasa hivi unakidhi mahitaji au unagusa umuhimu wa kuona sanaa hasa za ufundi?
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naweza nikasema TBC imechukuliwa na wimbi la mabadiliko ya tasnia ya habari zaidi. Siku za nyuma naweza nikasema kulikuwa kuna ndoa kati ya vitu vinavyotengeneza uzalishaji mkubwa kabisa wa TBC. Sanaa ilikuwepo, lugha inakuwepo na inaangaliwa kwa kiwango chake, teknolojia manake ndiyo mwanzo ilikuwa inaangaliwa kwa kipaumbele chake na vitu vya namna hiyo.
Yes.
Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu sanaa ya filamu kama sehemu ya sanaa za uoni, filamu sanaa yake imelala kwenye kitu kinaitwa cinematography.
Sawa.
Cinematography katika Kiswahili rahisi kabisa tuseme ni ile sanaa ya kutengeneza au sanaa ya kusimulia hadithi kwa kutumia picha zinazotembea,
Tembea picha jogevu.
picha jongevu. Sasa katika kumwandaa msanii wa filamu, sinematografia inazingatia mambo mengi. Kimojawapo ni kutumia lugha maumbo au lugha picha ambayo mmejitengenezea kulingana na utamaduni wenu.
Sawa.
Kwa mfano, sisi hapa hatuna desturi ya kuonyesha watu wakiwa katika mapenzi.
Sawa. Sawa.
Sasa kama tuna hadithi inayoonyesha wapenzi wamekutana na mwishowe wamefikia katika hali ya kushiriki katika mapenzi yao, basi sisi tuna lugha picha yetu ambayo tunaitumia kuonyesha tendo hili lilitokea.
Sawa.
Zamani wakina mzee Cyril Kaunga hao, wakina mzee Adelhaimu Mpongoliana hao walikuwa wanajaribu kuangalia vitu vinavyoendana na utamaduni wetu. Wakati fulani unakuta watu wameingia katika nyumba na unahamishwa, picha inahama, unaonyeshwa watu wanatwanga au tairi la gari linazunguka au feni au vitu vya namna fulani.
Maana yake sawa.
Naam. Hizo
Kwa hiyo sasa unafikiri kwa ukosefu huo wa ubunifu katika picha jongevu kuhadithia hadithi, ndiyo hili linaleta kikwazo katika vijana wetu wa leo wanapotengeneza music video zao, zinakutana na kesi za maadili na serikali kuwagusa mkono kwamba hapa umekosea, hapa umekosea?
naam. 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 Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa kwa sababu kama nilivyosema TBC imekumbwa na wimbi la mabadiliko. TBC ni taasisi ya serikali. Mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa nategemea isishindane sana na vyombo vya habari binafsi.
Biashara. Okay.
Yenyewe ingesimama kwenye kutengeneza, kuibua, kuboresha, kuhifadhi na kutunza utamaduni wa taifa.
Ndio.
Basi ingetoa pesa kwenye kuwekeza katika uzalishaji wa vitu ambavyo ni halisia kwa Tanzania.
Sawa.
Kwa sababu kwa kufanya hivyo pia tunatengeneza brand ya Kitanzania, tunatengeneza jina la Kitanzania, tunatengeneza lugha picha ya Kitanzania ambayo watu wakiitazama wanasema hii ni filamu ya Kitanzania na ina namna yake ya kuelewa hadithi zake.
Ndio.
Kama vile kwa Wahindi. Wahindi wameshafanikiwa kutengeneza filamu zao katika kusimulia hadithi kwa picha, kiwango imefikia kiwango unaangalia filamu ya Kihindi, we Kihindi uelewi, lakini ukiangalia filamu tokea mwanzo mpaka mwisho unaelewa vyote.
Sawa sawa.
Vivyo hivyo na sisi hapa katika hadithi zetu, kama tungeendeleza yale yaliyoanzishwa na wale wazee ambao walitaka kutengeneza grammar, visual grammar au lugha picha, au tuseme alfabeti ya picha ya Kitanzania, kama tungeiendeleza leo hii tungekuwa nayo.
Yeah. Asante.
Naam.
Sasa kuna kitu kimoja kidogo pia.
Katika hii era katika huu mkumbo ambao TBC na yenyewe inakumbwa kuingia katika ushindani wa taarifa za kihabari na nini na vyombo vya habari vya binafsi na vya nje, hata
Ushindani. Na hata programu za entertainment za burudani.
za burudani za kwetu na zenyewe bado tunakumbwa katika muundo huo.
Naam.
Unaona au unahisi kwamba TBC imegusa au inakidhi mahitaji hasa hasa katika mfumo wa social media? Kwa sababu social media sasa hivi wenzetu wako mbele sana. Je, TBC na yenyewe imejiingiza hapo au katika social media bado inakwama kwama au inashindwa kujiongeza?
Social media ni kama sehemu ya kupashana habari, kubadilishana taarifa na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Sasa TBC, tukirudi pale pale kwenye mada yetu na inavyokumbwa katika wimbi hilo la kushindana na kufuata yale ambayo yanafanywa na hawa wengine ambao hawatoi pesa kuzalisha vitu vinavyohusiana na sisi.
Wao wanapokea vitu vilishazalishwa wanarusha tu.
Wao ni rahisi zaidi kupokea programu zilizozalishwa nje, wanavileta hapa na wanaonyesha haraka haraka tu ili waweze kujaza muda na ratiba zao.
Yeah. Sawa.
TBC nadhani na yenyewe inakumbwa kwa sababu sisi kwenye kupokea social media, kupokea hizi social media mbalimbali, mabaraza mbalimbali ya watu kuwasiliana kijamii, Facebook sijui, Twitter, WhatsApp na hivi na nini. Nimeona TBC na wenyewe kama wamepokea basi hawajapokea kwa tofauti, kwa sababu hawajahuisha namna yao au hawajatohoa au kutengeneza namna ambayo inaakisi mahitaji na mtindo wa mawasiliano ya Kitanzania katika hizo social media.
Sawa.
Pale ndakurudisha nyuma. Unasema vijana miziki yao imekuwa ikifungiwa, vijana filamu zao zimekuwa zikipigiwa kelele.
Yes. Ndio.
Sasa TBC labda ingetoa mwongozo, ninavyoona mimi, ingetoa mwongozo kwamba kitu kama hiki ili kiweze kupita kwenye social media kikawafikia Watanzania wengi na kisije baadaye kuleta bugudha au kisilete mgongano wa kimaslahi, aidha ya kimaadili au labda maslahi ya kiutamaduni. Nafikiria TBC bado walikuwa wana nafasi ya kutufundisha sana jinsi ya kutumia hizi platform au haya mabaraza. Navyodhani walikuwa wana nafasi, iwapo waliweza kupokea teknolojia ya filamu na wakaweza kuitengeneza katika namna zetu zile ambazo tumeiona katika filamu mbalimbali. Mtu akirudi leo nyuma kwenda kuangalia documentary ambayo ilitengenezwa na taasisi ambayo leo hii inasimama kama TBC, AVI, makala ile ya vita ya Uganda ambayo ilitengenezwa na AVI mwaka 81, au labda uende ukaangalia filamu zilizotengenezwa na kampuni ya filamu ya Tanzania kama vile Harusi ya Mariamu au Yomba Yomba, na filamu za namna hiyo waliweza kuzitengeneza na sisi tuliweza kuziona zile filamu kama vitu vyetu, hatukuviona vitu vigeni.
Tanzania Film Company. Yeah.
Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Apigwe Nduli Amini! Apigwe Nduli Amini!
Kubaliana na wewe kuona vitu vigeni.
Naam.
Kwa muda mchache sana, kwa sababu tumekimbizana muda, kwa muda mchache sana wenzetu au katika hii sanaa ya uoni katika muundo wa filamu waliweza kupeleka pia ujumbe au wameweza kupeleka ujumbe kwa kutumia uhuishaji wa picha za vikaragosi, animation.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Animation. Ndio.
Lakini je, taasisi hii ya umma kwa miaka 10 sasa hivi unafikiri imefanya nini au inatakiwa ifanye nini katika kuzalisha na kupeleka ujumbe kwa kutumia animation?
Ndio. Ndio. Naam, umezungumzia hilo kwa sababu TBC sasa inaendana na teknolojia ya upashanaji habari au usambazaji habari kama teknolojia nyingine zilivyokuwa huko duniani. Kama kwa BBC, CNN na mashirika mengine makubwa.
BBC. Tumeona BBC wakishirikiana na Tiger Aspect wamekuja kutengeneza Tinga Tinga Tales hapa na wanazirusha zile comedy za Mr Bean zimefanyiwa animation zinarushwa na wanasupport kwa hela nyingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini TBC na taasisi zingine za umma katika kupeleka habari na ujumbe na kusambaza sera kwa kutumia hizi animation cartoons imefanya nini?
Ndio. Ndio. Naam, hiyo ni sehemu ya teknolojia Ya upashanaji habari na ina faida zake. Teknolojia ya uhuishaji picha kwa mfano, hiyo ni nzuri sana katika kutengeneza programu au vipindi vya watoto.
Sawa.
Wanasema kipindi cha watoto zaidi wanaweka katuni.
Tamani nitakustopisha hapo kidogo.
Naam.
Si kweli kwamba watoto tu, hata watu wazima wanafurahi.
Nitaenda huko, nitaenda huko, nitaenda huko.
Muda tuna
Yeah, kwenye kutengeneza vipindi vya watoto.
Ehe.
Hiyo ni teknolojia ambayo ipo tayari na wenzetu Ulaya wameitumia zaidi. Na ni rahisi kufikisha ujumbe kwa watoto kulingana na mahitaji yao, umri na yale wanayoyatafakari na wanayoyaona.
Na mazingira yao.
Ni rahisi pia hata kufikisha mafunzo kupitia wao. Lakini pia ukiachia hiyo, kuna uzuri wake.
Sawa.
Kuna vitu haviwezi kushikika, kuna vitu haviwezi kufanyika kiurahisi, lakini kupitia teknolojia ya uhuishaji mambo haya yanawezekana. TBC ninavyoitazama mimi haijaweza kufanya hivyo, tutarudi pale pale. TBC ipo katika ushindani na lazima ukumbuke kwamba na vyombo vya habari binafsi, lakini ukumbuke TBC tokea ilipokuwa TBC na kutoka kwenye AVI inaondokana na ile kazi ya msingi ambayo AVI ilikuwa nayo ya kutengeneza materials au kutengeneza programu za kuwasilisha ujumbe maalumu kwa umma. Kwa hiyo walikuwa wana kazi moja tu maalum ya kutengeneza vitu hivyo na kuvifikisha kwa umma. Lakini sasa hivi TBC inafanya kazi nyingine ili iweze kwenda na wakati. TBC inapasha habari. TBC lakini bado pia inatengeneza programu maalum za kufikisha vitu hivi. Kwa hiyo hii teknolojia ya uhuishaji kwa kiwango fulani inaendana sana na shughuli za burudani. Ukumbuke teknolojia ya uhuishaji na uzalishaji wa uhuishaji picha ni gharama kubwa.
Animation. Ni kweli.
Ni gharama kubwa katika teknolojia yenyewe, lakini watu, lakini pia elimu na pia hata ubunifu ambao unategemea utafiti.
Watu, elimu na ubunifu. Yes.
Zile hadithi lazima zikatafutwe mbali.
Yes.
Ndio maana umesema kwamba watu wa BBC wao walipokuja hapa walikuja kututumia sisi wa Tanzania hapa kupata hadithi zetu na kupata ujuzi wetu. Walilipa mapesa mengi.
Sawa.
Na kuna watu bado wananufaika huko mitaani kutokana na hayo.
Yeah,
Sasa TBC ukiiangalia tu wafanyakazi wengi bado wanalipwa pesa kama watumishi wa umma. Lakini bado pia kuna vitu vingi haviwezi kufanyika kulingana na mahitaji. Hata ukiangalia programu ya bunge tu haiwezi kurushwa moja kwa moja kwa sababu ya gharama.
Lakini kuna gharama, lakini pia ninapoongelea TBC, naongelea tu TBC.
Ndio.
Naongelea katika miaka hii ya 50 ya uhuru wa Tanzania ambapo bado hata AVI hawakutaka kugusa animation, Film Unit haikutaka kugusa animation, TBC imekuja haitaki kugusa animation, na miaka 10 sasa hivi tumekwenda, TVT ilikuwepo haikugusa animation, TBC miaka 10, tutaenda miaka 10 mingine tusipoangalia kwamba alafu hawa watoto ambao hatuwagusi animation katika mazingira yao ya Kitanzania tutakuja kupambana nao tena baadaye kwamba wamekosea maadili.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. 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 Naam.
Kumbe wamejifunza Tom and Jerry, wamejifunza Disney ya Marekani na culture ya Kimarekani, kwa sababu watoto wanaangalia TV sasa hivi na teknolojia inawaruhusu kuangalia TV na simu zao, wanakutana na animation ambazo si za mazingira yao.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Je, serikali au taifa halioni umuhimu wa kuwekeza katika muundo huo wa kuwasaidia watoto hawa katika kukuza maadili na uzalendo wa kitaifa kwa kutumia animation na cartoons za mazingira yao?
Naam. Ni kitu ambacho kinawezekana na ni jukumu la serikali kutunza, kuibua na kuendeleza utamaduni wetu.
Yes.
Na lazima tukumbuke kwamba watoto ni taifa la kesho.
Yeah.
Sasa mimi ninavyoiona TBC haiwezi kufanya vitu hivyo vyote, lakini serikali kupitia TBC na taasisi nyingine zinazohusiana na sekta hiyo ya sanaa wanaweza kufanya vitu hivi. Kwa mfano, wanaweza wakaondoa tozo mbalimbali tu, kodi, au labda wanaweza wakawavutia wafanyakazi, watengenezaji wa hizi programu binafsi wakavifanya hivi vitu na programu ikatoa either TBC ikatoa nafasi ya wao kuja kuonyesha hizo kazi zao kwa gharama nafuu, au wakawaondolea kabisa gharama, au TBC wakashirikiana, au TBC kwa sababu ni jukumu la TBC na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba utamaduni wa Kitanzania halisi unaendelea, unatunzwa na unatufaa.
Au wakashirikiana.
Kwa hiyo nilikuwa naona hilo lilolisema linawezekana, lakini kuachia mzigo huo TBC ni vigumu. Na sehemu ya entertainment tuwaachie watu binafsi itafanyika vizuri zaidi.
Asante. Asante. Asante sana, asante sana.
Naam.
Tulikuwa na Dominicus Makukula, ni dokta wa mambo ya sanaa za uoni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nashukuru sana.
Karibu tena na tena, na maongezi yetu ya leo yalikuwa ni miaka 10 ya TBC katika angazia sanaa ya uoni. Karibuni na endeleeni kutazama TBC na vipindi vingine. Karibu sana mkuu.
Asante sana, asante sana.